Yenu inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli itawahudumia vijana wote wa Tanzania muweze kupata elimu mnayoitaka. Serikali imetaka elimu iwe kutoka awali, alafu akishamaliza awali aingie shule ya msingi mpaka darasa la saba. Na nyie wote mnajua kila kijiji sasa kina shule, na kama kuna kijiji hakina shule, nakwenda kuwauliza, naenda kumuuliza mkuu wa wilaya na timu yake, waniambie, je, kama kwenye wilaya hii kila kijiji kina shule? Lakini pia mnajua tumejenga shule za sekondari angalau kila kata, na ndio shule ambayo nyie mnasoma. Na kwenye wilaya hizi tumeagiza kila palipo tarafa lazima kuwe na shule moja ya kidato cha tano na cha sita. Kwa nini tumeagiza hiyo? Tumeona kuwa walimu wetu sasa wanafundisha vizuri, ufaulu unaongezeka, na kwa hiyo wale vijana wa kidato cha nne wamefaulu vizuri, hakuna haja kuwapa shida, kuwapeleka mbali wote. Wengine watabaki hapa hapa Namtumbo, lakini wengine tutawaleta kutoka huko waje hapa Namtumbo, mnachanganyika, mnasoma kidato cha tano mpaka cha sita, na hatimaye mwende vyuo vikuu. Na rais wetu alitoa fursa kwa taasisi binafsi na taasisi za dini, yeyote mwenye uwezo wa kuanzisha chuo kikuu kikifikia viwango, serikali tunapokea na tunasajili. Sasa hivi tuna vyuo vikuu 45, na zamani tulikuwa na vyuo vikuu vinne tu. Tulikuwa na chuo kikuu cha Dar es Salaam, tulikuwa na chuo kikuu cha Morogoro kinaitwa SUA, tulikuwa na UDOM na Mzumbe peke yake. Lakini leo hii mpaka Songea kuna St. Augustine, si ndio? Vyote hivyo ni vyuo vikuu vimepitishwa, vina vigezo, ukienda ukisoma unatambulika duniani kote. Kwa hiyo someni sana. Tunajua yako matatizo, tuna upungufu wa walimu hasa masomo ya sayansi. Nataka niwahakikishie wanachuo wote wa vyuo vikuu waliomaliza tumeanza kuwaajiri. Tumeanza na walimu 4,000 wa masomo ya sayansi, tumewasambaza maeneo yote. Tunaendelea kuwaajiri. Malengo yetu, kila somo lazima liwe na walimu angalau wawili katika kila darasa. Na tumeanza kusambaza seti 1,600, na mimi mwenyewe nimezindua seti zile kusambazwa. Kwa kati ya shule zetu 4,537 za sekondari Tanzania, tumeanza awamu ya kwanza na shule 1,600. Tunatarajia tutakuwa na awamu mbili zaidi, ili kila shule iwe imeshapata vifaa vile vya maabara katika kila darasa na seti moja kwenye somo au la physics au biology au chemistry inawezesha wanafunzi 35 kwa wakati mmoja kufanya jaribio lolote lile la mwalimu. Na kwa maana hiyo, tukileta ile seti mtakuwa mnasoma kwa kipindi kifupi na mtaelewa.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.